Ikitokea imetokea, I don't know what the procedure are, but imetokea umepata nafasi, umekuwa Sheikh Mkuu Tanzania, ni mambo gani ya haraka haraka ambayo ungeenda kuyabadilisha ama ungeenda kuyafanya?
Ni nafasi ya kuwa shehe mkuu.
Kwa mfano.
Manake unaona ni ngumu manake.
No, tunaongelea mfano Sheikh Mkuu tunaye. Vitu gani?
Cha kwanza nitatamani sana Waislamu wawe na maarifa, kwa sababu ndani ya Uislamu kuna maarifa makubwa sana ambayo yanafaa kwenye maeneo yote mawili, duniani na akhera. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu yani wanao wenye uwezo wa kuishape dunia ni Waislamu. Sijui kama wenyewe tunajua.
Tunajua.
Umeelewa? Yani wenye uwezo wa kuishape dunia ni Waislamu. Maanake nazungumzia hulka, tabia za Kiislamu. Wewe huwa usikia hata zinazungumzwa na watu wasiokuwa Waislamu.
Ni kweli.
Umeelewa? Tabia za Waislamu, tabia za Kiislamu.
Islam.
Maana nisiseme tabia za Waislamu, tabia za Kiislamu ni the best. Na ndio maana ukimsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlaq unaona yani anapotoka Maka, anapokwenda kuishi Madina, anakwenda kuishi na kwanza pale pale Maka, namna alivyokuwa akiamiliana na watu ambao walikuwa hawaamini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Yeah.
Anapokwenda mpaka anapokwenda Madina, namna anavyoamiliana na watu ambao sio Waislamu, unaiona diplomasia ya ajabu sana. Umeona?
Yeah.
Lakini ni matokeo ya tabia zinazofundishwa kwenye Uislamu, kwa sababu Uislamu haufundishi papara. Umeelewa?
Yeah.
Yaani Uislamu uko hivi. Ndio maana nasema nikipata nafasi ya kuwa shehe mkuu nitahakikisha tabia za Kiislamu zinamea kwenye vichwa vya Waislamu ili zikatengeneze nuru kwenye jamii ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Islam.
Umeelewa?
Yes.
Kwa sababu sisi hakuna pahala tunapokatazwa kuishi na wasiokuwa na Waislamu, wasiokuwa Waislamu. Tena hatujui tu, sisi tunatakiwa tukaonyesha tabia mzuri mpaka mtu asema hawa kwa nini wako hivi hawa?
Wako hivi.
Hii dini gani hii? Ishatokea, inatokea sana sasa hivi kwingineko huko. Kwa hiyo nitahakikisha, nitahangaika kuhakikisha tabia za Kiislamu, akhlaq za Kiislamu zinamea kwenye vichwa vya Waislamu. Sababu kwenye Uislamu ndiko ambako mkiwa mmesimama hivi mnasubiri jambo litokee kwa maana ya zamu, ukija wewe na papara zako, Uislamu unakupisha, unambia pita, nenda, una haraka, nenda kachukue. Umeelewa?
Yes.
Huruma, subra. Maanake ukisikia resilience maanake ni iko ndani ya Uislamu.
Iko ndani ya Uislamu, yes.
Sisi subra ni sehemu ya ibada, maanake tumeambiwa takeni msaada kwa subra na sala.
Na sala.
Umeelewa?
Yes.
Hofu. Umenipata? Mezani kwako kwa mujibu wa cheo chako ulichokuwa nacho inapita fund kwa ajili ya ujenzi wa jambo fulani la kijamii, miundo mbinu ama chochote.
Yeah.
Uislamu haukuruhusu kuigusa ile hela. Sio, unaelewa?
Yes.
Haukuruhusu kugusa ile hela. Kwa hiyo nitahakikisha tabia za Kiislamu zinamea, kwa sababu zikimea tabia za Kiislamu duniani raha tu.
Mashallah.
Maanake ukikosea watu wanaelewa kwamba wewe ni binadamu, umekosea, we understand, tunakuruhusu, tunakupa nafasi nyingine. Umenipata bwana?
Yeah.
Ukiwa na haraka tunakupisha, ukikwama, kwa sababu kwa mfano kwa watu hawajui, unajua Dar es Salaam hii, Dar es Salaam ni pwani, na Dar es Salaam hii watu hawajui, narudia tena ni pwani, na maeneo ya pwani ndio maeneo ambayo yalifikiwa kwanza na Uislamu kwa sababu ya majahazi.
Yeah.
Enzi hizo hakukuwa na usafiri wa ndege.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunaona maeneo ya pwani unakuta kuna Waislamu, kwa sababu wageni waliokuwa wanakuja kwa ajili ya kutupa taarifa za Uislamu walikuwa wanakuja na biashara zao, lakini na kuja kutuambia. Yaani mtu ni mfanya biashara, kwa sababu sio wote walikuwa wana kwamba kabisa hazikuwa zote ni safari za kidini.
Yeah.
Zilikuwa safari, mtu mwingine ni mfanya biashara, Katoka kule kapata taarifa za Uislamu, ni Muislamu anakuja na jamani kuna hiki na unaelewa. Kwa hiyo watu walikuwa wanapata taarifa sana katika ukanda wa pwani kwa maana ya bahari.
Yeah.
Na ile ndio iliyopelekea baada ya Uislamu kushamiri katika maeneo ya pwani, ndio iliyopelekea watu wakitoka nje ya pwani. Umeelewa? Yaani nazungumzia nyinyi mko Dar es Salaam, kuna watu wanatoka Kigoma, kuna watu wanatoka wapi, walikuwa wakija Dar es Salaam kwa taarifa yako, kwa sababu ya tabia za Kiislamu. Watu walikuwa, mtu akifika hakuna aliyekuwa analala nje. Unanielewa? Wageni wanapokelewa, wanahifadhiwa. Wakifika hapa, wengine mpaka wakiwa walikuwa wanatiwa sunna. Wakifika mtu anapewa kipande cha ardhi.
Mm.
Unanielewa?
Yes.
Ni tabia za Kiislamu.
Like it.
Wanapewa vipande vya ardhi na mtu anapewa na mke.
Okay.
Yes. Alafu anafundishwa tabia njema. Ndio maana unaona kwa mfano Kariakoo kuna wageni wengi sana ambao si wenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini walikuja wakapata maeneo, wakapata utajiri, wakashamiri kwa sababu ya tabia za Kiislamu. Kwa sababu tabia za Kiislamu zinamwambia mtu kwamba bwana, hapa unapita tu.
Yeah.
Ya nini? Umeelewa? Unakusanya nini? Unataka kuua watu? Kwa sababu kabla hata hujafa kwanza utazeeka, utachoka, utakuwa hata kuona mbele huoni. Ya nini yote?
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Tabia za Kiislamu zinaruhusu kuchukua. Tabia za Kiislamu ndizo ambazo watu hawajui, na watu wengi wanadhani watu wa pwani ni wavivu, mamwinyi.
Mm.
Sio kweli. Mimi mtu wa pwani.
Ala.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio wavivu. Watu wa pwani wamerelax. Yaani kwa maana ya kwamba bahari ile pale, kwa nini niende na mabomu?
Eh.
Kesho nitavua nini?
Okay.
Wewe una akili, unaenda na mabomu, unaua mama, unaua baba, unaua na watoto na mayai. Alafu kesho watu pwani anakwenda zake pwani, anachukua kitoweo chake, samaki zake wanne, wawili anauza, wawili anapeleka nyumbani, wawili anauza kwa ajili ya kupata ndimu na nyanya na kitunguu, anaenda nyumbani pale na kolekole wake, kakaa kapiga msuli wake, wamerelax.
Hana tabu.
Unaelewa? Hamna papara.
Mm.
Hawagombanii mashamba. Umenipata?
Yeah.
Hivi nyinyi hamjui kuna wakati pwani samaki wanakuja miguuni kwa sababu hawauliwi ovyo, wanavuliwa kwa kiasi, kwa taratibu.
Mm.
Wewe unaweza kumaliza samaki.
Yeah,
Sasa kwa nini unataka ukamaliza? Kesho utakula nini? Wewe umekuta samaki, utakaowaacha unataka wale nini?
wale nini?
Sababu mababu walituachia. Kwa hiyo ni tabia za Kiislamu, hazina papara. Lakini watu wengine wanakufanya uone, bwana changamka bwana, nini chukua.
Mm.
Sasa unakuwa na viwanja 50. Vya nini? Haki ya Mungu, vya nini? Ili iweje? Kwa sababu katika kupata viwanja 50 unafikiri unavipata kwa halali?
No.
Kupati kwa halali. Hela yako haitoshi kupata viwanja vya unadhulumu. Kwa hiyo huko unafanya kazi ya halmashauri, vinakatwa viwanja, vinauza viwanja siku ya mita moja shilingi 2000 mfano. Kiwanja cha nyumba ni siku ya mita 20, 30, 40. Ukipiga hesabu sijui 600,000, 700,000, 800,000. Vyote unavichukua wewe vile, alafu unaenda kuviuza milioni 10 10. Ili iweje? Kwa sababu lakini tabia hasa za Kiislamu haziko vile. Hazichukui chukui. Sababu unajua atakufa na hajui anakufa saa ngapi. Hajui ana muda gani wa kufanya toba. Na Muislamu anajua atakutana na Mola wake na ataulizwa. Ona kijua kizaazaa cha huko. La. Sasa tabia za Kiislamu zinatengeneza, zina tija kubwa sana katika jamii, katika maisha ya binadamu.
Binadamu.
Sababu tabia za Kiislamu zinakwambia usichukue hiyo sio yako.
Mm.
Mantiki yake ni nini? Wewe cha kwako kikichukuliwa utakubali?
Hautakubali.
Huyu binti wa watu unamtaka, fuata taratibu. Wa kwako utakubali afanywe hivyo?
Hautakubali.
Binti yako ana miaka 16, 17, unahangaika kumsomesha, utakubali avamiwe vamiwe huko? Lakini wewe unavamia watu.
Tabia za Kiislamu. Umeelewa?
Yes.
Yes, mkeo watu wanamheshimu, akiwa hutaki kuheshimu wake wa wenzio, ukifanyiwa utakubali? Umeelewa? Kwa hiyo nikipata nafasi, yani nitahangaika kuhakikisha tabia za Kiislamu, na tabia za Kiislamu zipo, zimeainishwa. Kuishi kwenye Qur'an na Sunna, bas simple. Upo? Hiyo ndio habari yake.
Unavyoona ukilinganisha jamii ya sasa na jamii ya mababu zetu iliyopita, yani thamani ya ndoa imeshuka, imepanda?
Okay, unajua kwa haraka haraka, unajua nitasema imeshuka lakini unajua kila zamani na zamani yake. Mwaka 70 si zamani kutoka leo.
Yes.
Waliokuwa mwaka 70, mwaka 50 ilikuwa zamani.
Yeah.
Umeelewa eh?
Yes.
Na kila wakati una mambo yake. Yaani haya unayoyaona leo yalikuwepo, sema tu kwa sababu nyakati zinazobadilika, mabadiliko ya kiteknolojia, vitu vingi vinavyokuja leo jana havikuwepo, lakini jana walikuwa na ya kwao. Umeelewa eh?
Yeah.
Walikuwa na kwao, isipokuwa sasa of course kuna viashiria vinakufanya uone kidogo sasa hivi. Narudi kwenye swala kwamba kweli kidogo thamani inashuka. Kwa sababu gani? Ukiangalia alivyoishi baba yako na mama yako, ukiangalia alivyoishi babu yako na bibi yako, unaiona tofauti kati ya wewe na mkeo au wewe na mumeo leo. Umeona eh?
Yeah.
Na kuna sababu pia. Unajua wanasema ukipata unapoteza. Kila unapoona unapata, basi iko namna unapoteza. Na kila unapoona unapoteza iko namna unapata. Maana yake ni kwamba najua nimekuvuruga.
Kwa kweli.
Hii teknolojia unaiona leo tunaojidai nayo, si ni faida hii?
Yes.
Simu za mkononi hii tunapata, lakini pia kuna kitu tumekipoteza. Umenipata? Maana yake ni kwamba wale wazee hawakuwa na presha nyingi. Sawa?
Yeah.
Hebu niambie, bibi mama ambaye alikuwa kwenye ndoa mwaka 70, unadhani alikuwa hata anajua kama mumewe ana mtu mwingine kupitia simu?
No, hakujua.
Umeelewa?
Yeah.
Unadhani alikuwa analetewa sana maneno mpaka watu waje? Akileo maneno mwenye unayafuata, unayatafuta teknolojia.
Tafuta.
Kwa hiyo wale hawakuwa na haya maendeleo, lakini walikuwa na ile peace.
Okay.
Kwa hiyo walipoteza, hawakuwa na kitu kizuri, lakini waliachieve, walipata kitu kizuri. Leo sisi tuna kitu kizuri hiki ambacho kinaturahisishia mambo, lakini kuna kitu tunapoteza. Wewe unajua kuna ndoa nyingi sana zinavunjika kwa sababu ya simu za mkononi.
Same. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo walikuwa na kapresha kao, na sisi tuna presha yetu kubwa hii, ingawa imekuja na vitu vingi vizuri. Umenipata? Yaani leo unamuona mtu kiurahisi, unaendelea kwa sababu watu wanaonana kwenye mitandao mpaka wanakuwa wachumba, mpaka wanakuwa mtu na mkewe, si ndio?
Yes. Yeah.
Imerahisisha, unaona?
Yeah.
Si halali, lakini unaona kabisa kwamba imetengeneza mazingira, imerahisisha. Mahari leo unatuma kwa simu.
Basi.
Si ndio?
Yeah.
Posa unapeleka kwa simu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ina mambo yote mawili hayo, lakini kwa picha kubwa ni kwamba leo thamani imekuwa ndogo sana kwenye ndoa kwa sababu ya uwepo wa hii teknolojia. Wanawake wamekuwa wengi, au tunapata access ya wanawake wengi sana kiasi kwamba hata macho pia yanakuwa na hatuinamishi macho, sijui kwa nini. Yeah.
Sijui kwa nini au tuambie kwa nini? Kwa nini hamuinamishi?
Mambo yamekuwa mengi sana, yaani mambo yamekuwa mengi sana. Unajua kuna sehemu moja nitakueleza, pwani huku huko pwani, nyumba zetu zilikuwa zina milango ya uani.
Okay. Yes.
Unaijua milango ya uani wewe?
Ehe, naijua.
Sio kwamba mlango wa mbele na wa nyuma, kule kwenye ua, unaujua ua umezungushiwa hivi, kulikuwa kuna milango ya uani.
Yes. Napajua. Eh.
Ile milango ya uani ile, kuna mtaa unafika wewe huwaoni wanawake. Umeelewa?
Yeah.
Yaani mama A na mama B jirani yake wanamalizana kupitia milango ya nyuma.
Yeah, nyuma. Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta hii dunia, yani unakuta yani humuoni mke wa mtu mwingine, humuoni binti
One.
unanielewa?
Yes.
Ile inasaidia sana, inapunguza sana matatizo ile, na watu walikuwa wanajistiri kwa sababu pia hawakuwa wengi. Inapunguza sana mambo kwenye ndoa. Mambo mazuri ni mengi kuliko mambo mabaya. Mimi I always say this. Nakumbuka huwa tunataniana na mwenzangu tukiwa tunafanya kipindi, bana ndoa naiogopa, naambia ndoa ina mambo mengi mazuri kuliko mambo magumu, na yale mambo magumu ni mazuri kwa sababu yanasaidia sana kuchochea kukufanya usijisahau ukawa sawa zaidi.
Kuliko
Yaani kwenye ndoa kuna neema zaidi kuliko matatizo. Sema sisi tunaona kuna matatizo mengi kwa sababu sisi kama sisi wanaume tunataka tufanye tunavyotaka sisi tu. Umeelewa?
Yes.
Yani tunatamani ukirudi saa 7 za usiku iwe poa, ukirudi saa 9 iwe poa. Haiko hivyo. Yaani unataka ukioa, lakini unataka ulikuwa na marafiki kabla hujaoa, ulikuwa na marafiki zako, una hang out na nini, siku nyingine unalala huko huko. Sasa unataka ukioa pia iwe vile vile, haiwezekani. Yaani huwezi ukawa Tanga na Dodoma at the same time. Maana yake ni kwamba ukioa, maana yake kuna uhuru fulani ambao unauuza, lakini ule unaupoteza una faida kubwa sana.
No.
Utaona watu wengi sana wamefaulu kwa kiasi kikubwa baada ya kuingia kwenye ndoa. Yaani unapozungumzia saving, unajua kutunza fedha, kuwa na adabu ya fedha, kuwa na adabu ya resources ambazo unazo, rasilimali, inatokana na kwamba sasa nina mtoto wa watu, sasa tuna watoto wawili, sasa tuna watoto watatu. Unaona, inatengeneza sana adabu ya kimaisha. Na binadamu at some point lazima ukae kwenye mstari. Yes.
Umeleta issue za simu hapo kati. Wewe simu yako inashikwa?
Simu yangu na hisi inashikwa.
Unahisi?
Ishashikwa shikwa sana.
Ah, okay. Wewe unashika mkeo?
Mimi sina muda huo hata kidogo. Yaani ni mimi?
Ah.
Ya kazi gani?
So you choose.
Wanasema he who knows nothing doubts nothing.
Okay.
Asiyejua wala hapati tabu. Yaani kwa mfano mimi hapo ukinitukana kwa lugha ambayo mimi sijui, mimi napata tabu. Umeelewa?
Na upata, yeah.
Kwa hiyo usilolijua halikusumasi, maana sijui. Umenipata? Alafu mimi na tabia ya mimi ni mjinga sana kwenye kuamini. Mimi ni mwepesi sana kuamini. Yaani I trust you. Kwa hiyo mimi kila kitu sawa, hata sipiti kwenye simu. Kwa sababu kwa namna ninavyojiweka, ninavyojihangaisha, mimi naamini Mwenyezi Mungu akitaka kukumbua na dakika mbili tu ananionyesha. Na kweli naonyesha. Umeona? Kwa hiyo sihangaiki kwa sababu mimi nataka furaha. Mimi nataka raha bwana. Mimi nataka raha. Sasa kwa nini nitafute majaka moyo? Unajua humu kwenye simu issue sio tu kwamba utakutana na mambo ya mapenzi.
Yeah, sure.
Unaweza kukutana na mkeo ana chat na mama yake wanakusema
Wanakusema exactly. Yeah, sure. And itakukosesha amani.
yule naye au suruali kubwa. Umeelewa?
Okay.
Kabisa. Kwa hiyo usihangaike.
So simu yako inaweza kuwa inashikwa lakini wewe you know wewe hushiki.
Mimi sishiki. Sipendi simu yangu ishikwe, lakini sasa kwa siri mtu anaweza akaishika.
Yeah.
Mimi sijui, lakini naamini inashikwa shikwa.
So your passwords are known.
Mtu akishika naambia akalilie huko.
So your passwords are known.
Kwa sababu unajua password nazo ni muhimu watu wakizijua, sio wote wazijue, au wasizijue.
Eh? Wasizijue.
Au wasizijue. Si simu yangu.
Okay. Kama nchi unahisi ni button gani ambayo tukiibonyeza tuna yeah, toka kutoka stage hii tuliyokuwepo tunaenda stage inayofuatia?
Kama taifa, na mara nyingi nasema ni sisi kuwa wazalishaji, tusiwe wachuuzi.
Okay.
Sisi ni wachuuzi. Juzi kati nilikuwa kwenye nchi moja hivi, watu kule wanaenda wanakusanya baskeli. Yani baskeli nyingine zimechoka, zina kutu tayari, wanazikusanya wanazitia kwenye makontena, wanazileta huku. Wale mimi si wakasiriki, wanapata riziki yao kabisa, fanya biashara halali kabisa, anapata riziki yake kwa kiwango cha pale ni sawa, lakini mimi nasema zile baskeli ni mitumba, ni used. Yaani sisi tunakwenda jalalani, kumradhi, natumia neno hilo natumia kama Ni fasihi. Ni kama tunakwenda jalalani, tunachukua vitu tunavileta ndani huku kwetu.
Yeah.
Used baiskeli. Umeelewa?
Yeah.
Na kuna mtu alikuwa ananiambia unaweza kufunga baskeli 600 kwenye container, ukafika hapa baskeli 150 ukakuta zimepondeka. Unataka nikudadavulie uelewe kwa nini nazungumzia mfano wa baiskeli. Wewe najua nyinyi kina mama basi mnaweza hamjui sana mambo ya kiufundi. Ile ya kunyonga ile ya katikati ina meno meno hivi ambapo ndo mnyororo unapita. Baskeli unaijua.
Yes.
Ile ni plate. Plate ni bati lenye thickness fulani, inaweza kuwa milimita 5, 3, 6. Ile ni plate. Alafu ile meno yanachongwa. Na wala hayachongwi na mashine kutoka Mars au Jupiter. Ule mnyororo unauona, lile ni bati. Ule wewe unaona mnyororo?
Yeah.
Lakini lile ni bati ambalo linakatwa shape ya kipande kimoja cha mnyororo. Tena kipande cha upande mmoja wa mnyororo. Kile kipande baadaye kinaunganishwa. Unapatikana mnyororo. Hakuna teknolojia ngumu wala nini. Zile spoke unaziona kwenye tairi kuna waya waya tu zile. Unaelewa? Bomba zile zinazopita zile ni bomba za kawaida, zipo madukani. Unaelewa? Lakini leo tutoke hapa tupite kwenye maeneo ambayo zinauzwa baiskeli zile, utashangaa. Kwa tunachukua uchafu ambao wenyewe wana. Nilikuwa naongea na mtu katika hiyo nchi, ananambia mimi nikichukua vitu vyangu hapa nikivipeleka hii kwenye hiyo center, mimi yeye analipa. Yani anatoa uchafu kwake, baskeli zimechoka na nini, anazipeleka sehemu, analipa. Sio kwamba anauza, yeye analipa.
Analipa.
Alafu sisi tunatoka huku tunakwenda pale tunanunua zile baiskeli. Unaelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo mimi naona aibu. Achana na gari na ndege, baiskeli. Na sisi tulikuwa tunatengeneza hapa miaka fulani baiskeli. Tukaua, sijui nini kimetokea. Kwa hiyo sisi bata ambayo unaizungumzia, sisi lazima tuwe wazalishaji, tusiwe wachuuzi. Ukiona watu wanatoka wanakwenda Dubai pale, China, sio Dubai, China. Watu wanakwenda kuchukua vitu vidogo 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 wanavileta hapa. Vile vitu vinatengenezwa.
Yeah.
Kwa sisi tumekaa kama watoto wa tajiri ambaye tuna hela nyingi, tunanunua tu vitu kutoka nje. Sisi hela tunapata wapi? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Where do we get the money? Kama hatu export, hatuuzi sisi vitu nje. Tunauza kidogo sana, tena tunauza ghafi. Tunauza kama mali ghafi. Tukiuza korosho, korosho ghafi. Ukisikia kuna material inatoka hapa, inatoka kama material.
Material.
Ukisikia pamba inaenda ghafi. Inatoka hapa pamba inakwenda kule, inatengenezwa nyuzi, inatengenezwa fabric, kwa maana kitambaa linashonwa shati afu linauzwa huku. Hiyo akili au matope? Kwa hiyo bata ni lazima sisi tuzalishe. Na inawezekana sana. Yaani inawezekana mchana kweupe.